Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Tanzania kuna timu ambayo itakubali kutoa bilioni 2 kwa mchezaji wa miaka 27? Ninauliza, sijakataa kwamba haiwezekani, lakini ninajaribu tushauriane kama wadau wa mpira. Are we sure enough kuna timu itakubali kutoa bilioni 2 kwa mchezaji wa miaka 27? Binafsi naamini timu zinaweza zikatoa bilioni 1, bilioni 1.5, bilioni 1.7 kwa mchezaji ambaye zaidi ana umri mdogo, kwamba huyu tunamnunua, then baada ya mwaka mmoja, miaka miwili kutakuja ofa kubwa. Kwa mfano kama Yanga walivyofanya kwa Musa Balla Conte miaka 21. Yaani unaamini kwamba Musa Balla Conte akija kuperform baada ya miaka miwili watakuja Wydad Casablanca, watakuja Waarabu, watatoa ofa ya dola milioni 1 au dola milioni 1.5, mchezaji ataondoka. Kwa hiyo mtakuwa mmegenerate pesa. Lakini ukichukua bilioni 2 unakwenda kuinvest kwa mchezaji ambaye ana miaka 27, means umeamua kwamba atakupa miaka mitatu ya maana, lakini hakuna tena option ya kumuuza nje. Ni kaswali kadogo ambako tunabidi tujiulize. Kwa hiyo kuna ugumu kiukweli, kuna ugumu kwenye dili la Fei. Yaani ugumu uko pale, na kama Simba watakamilisha usajili wa Fei basi mashabiki wa Simba mtatakiwa kuwapongeza sana viongozi wenu, kwa sababu watakuwa wamechanika pesa nyingi sana. Yaani zaidi ya bilioni 2 itakuwa imetoka kuweza kumsaini mchezaji. Kwa hiyo hapa ndo tunarudi kwamba timu nyingi sana zimelalia mwishoni mwa msimu ujao. Yaani kwamba Fei Toto akiwa ni free agent, akimaliza mkataba na Azam, asipoongeza akawa huru. Hapa sasa ndo utasikia Yanga nao wameingia, Simba nao wameingia. Kwa atakayefanikiwa kumshawishi huyu Jumayo hivi ana akili kweli huyu? Jumayo wewe akili yako haiko sawa wewe. Mchome pia nimekuona mwanangu kama kawa. So nilikuwa najaribu kuwaletea picha ya kawaida kwamba kwa uchumi wetu tuliokuwa nao, naamini timu zetu zinaweza zikatoa bilioni 1, bilioni 1.5, bilioni 1.7, lakini kwa kuangalia future kwamba huyu ni mchezaji ambaye ana umri mdogo, tunaweza tukamchukua and then baadaye tukaja tukamuuza. Lakini kwa miaka 27 bado kuna ugumu. Kwa hiyo timu nyingi Bongo zinasubiri kwamba Fei amalize mkataba awe free, then tuingie sasa, tufanyeje? Tumvae moja kwa moja, tumpe sign on fee, tumalize kila kitu, mambo yawe poa, au sio? Huyu anasema huyu anamcheka Jumayo. Jumayo bwana ni kipengele kweli kweli, ashakunywa visungura hapo. Zimbwe vipi kaka? Of course Zimbwe ni mchezaji mpya wa Yanga, ni mchezaji mpya wa Yanga, asha sign Yanga. Kinachosubiriwa ni utambulisho na tutaingia, tutafika kwa Yanga huko, tutakuja kumzungumzia. Huyu anasema Mpanzu vipi kaka? Of course Mpanzu nimeshazungumza. Mpanzu tayari yuko nchini Bongo, special kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya. Amebakiza mkataba mwaka mmoja na nusu kwa sababu alisaini miwili Januari, kwa hiyo ashatumikia miezi 6. Nadhani umepata nafasi ya kujua. Vipi issue ya Mzize, Mpanzu? Watu wanauliza sana kuhusiana na Mpanzu. So far Mpanzu yuko Bongo Dar es Salaam. Vipi anakuja huyo Dumbia Jangwani? Okay, Jangwani tutafika. Kaka, Renato ataenda Madrid kweli? Renato nani? Sanchez au? Pacome vipi hapo bro? Pacome aisha saini mkataba mpya na Yanga. Kaka vipi kuhusu dili la Mohamed Baja? Okay, nilikuwa nazungumza na rafiki yangu mmoja ambaye ni wakala mkubwa sana wa Kenya. Of course kwa tunazungumza vitu kibao na mambo mengi sana, na huyu ndo wakala ambaye aliniambia kwa mara ya kwanza kuhusiana na Chamou Karaboue wakati ana join Simba. Akaniambia binafsi kwa maoni yake aliniambia kwamba Simba walikuwa wanahitaji center back mwingine zaidi mzuri kuliko Chamou Karaboue. Tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na Mohamed Bajaber miaka 22. Kwanza Mohamed Bajaber ni Tunasema ni mchezaji ambaye ni skillful, amebarikiwa kweli kweli kuwa na ujuzi, yani ni ball dancer, ni aina mchezaji ambaye ukimpa mali mguuni anapenda kweli kweli kuichezea, anapenda kupenya kwenye maeneo finyu, anapenda kufanya step overs na mambo yatokee, you see. Kwa hiyo ni aina ya mchezaji ambaye very skillful, kama ambavyo unamuona mtu kama Pacome kwamba ni ball to feet player, ni mtu ambaye anautaka zaidi mpira mguuni, au kama ambavyo unamuona mtu kama tuseme nani kwa chapchap, kwa bongo bongo najaribu kufikiria, nimemtaja Pacome Zouzoua, then nimemtaja watu ambao wanautaka sana mpira mguuni. Mtanisaidia kidogo. Okay, Mpanzu pia, Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye yuko skillful, anautaka zaidi mpira mguuni, anapenda kudribble na nini. Ndo Mohamed Bajaber, nyota mpya wa Simba. Sasa Mohamed Bajaber ukiachana na kwamba ni fundi kweli kweli, ni aina ya mchezaji ambaye ametoka kwenye familia ya kishua sana. Babake Mohamed Bajaber ni tajiri mkubwa sana nchini Kenya, na sio Kenya tu, ameinvest mpaka Tanzania. Pale Tanga nimeambiwa ana kiwanda kikubwa sana. Sasa ana pesa Bajaber, anaendesha magari ya kifahari kweli kweli, anaendesha vyuma kweli kweli. Football anacheza for fun, yani ni kitu ambacho anakipenda. Ni kama mchezaji mmoja sijui wa wapi huko amewahi kupita Leicester City. Historia inasema kwamba ndo mchezaji tajiri mpaka sasa hivi duniani, lakini ukimtazama si mchezaji mzuri, lakini anatoka kwenye familia ya kishua. Ndivyo ilivyokuwa kwa Bajaber, kwa maana nyota mpya wa Simba. Kwa hiyo football kwake ni entertainment, ni mtu ambaye anacheza kwa sababu anaupenda mpira zaidi, lakini kuhusu ishu ya mzigo anao. Na Bajaber ametoka Polisi Kenya, na hiyo timu alijiunga nayo kwenye dirisha dogo, kwa hiyo hajacheza mechi nyingi. Nimeambiwa kwamba amecheza karibu mechi nne, amecheza mechi nne na mechi za mwisho kama tano hivi hakucheza kwa sababu alipata injury. Kama ambavyo tumezungumza kwamba ni aina ya mchezaji ambaye anautaka sana mpira muda wote. Kwa hiyo kitendo cha kuwa unauchezea mpira unawatamanisha mabeki wa timu pinzani, kwa hiyo watakuja watakugonga, watakugonga, ndio kitu ambacho kilipelekea akapata injury. Na kwa taarifa ambazo nilipewa ni kwamba alikuwa na timu ya taifa ya Kenya, lakini sorry, alikuwa na train mwenyewe, yani alikuwa anafanya mazoezi binafsi kabla ya kufanya mazoezi ya kiujumla. Kwa hiyo taarifa ambazo niko nazo ni kwamba Bajaber atakuwa tayari kwa ajili ya msimu mpya akiwa na timu ya Simba. Kwa hiyo ni usajili mzuri, lakini nilichosisitiziwa na mtu wake wa karibu kutoka Kenya ni kwamba ni aina ya mchezaji ambaye ni mzuri, lakini anahitaji muda zaidi. Yani si aina ya mchezaji ambaye watu watatakiwa kumtwisha mzigo haraka sana. Ni aina ya mchezaji ambaye anahitaji muda wa kuweza kuadapt hali ya hewa ya Tanzania, mazingira, kutengeneza pattern na wachezaji wengine wa Simba ili aweze kuclick zaidi. Sasa tunarudi Tanzania, ni big results now. Tuna huo muda wa kusubiri, ni question mark. Tutajua sisi wenyewe na Tanzania yetu, au sio? Akitoka injury, we mchome bwana we. Abuya nasikia alikuwa anacheza Arabi. Abua huo muda ndio hamna sasa. Ya bongo kiukweli Bongo ni ngumu sana watu kukupa muda. Yani muda wa kukuvumilia ni changamoto. Yani watu wanataka matokeo ya papo kwa hapo. Unatakiwa kuja kuclick, kuperform pale pale, and then watu ndo watajua ni nini ambacho kinaendelea. Lakini Bajaber tayari amesign, ni mchezaji mpya wa Simba. Vipi kuhusu Mzize? Nakubali sana kaka Hansi, mimi ni question kitu kama hicho. Zungumzia issue ya Betway ya Simba kesho anasaini mkataba na Betway, mkataba wa mapesa mengi. Ecua na Zimbwe lini wanatambulishwa? Kimsingi sijajua lini wanatambulishwa, lakini Celestine Ecua, of course tu switch twende Yanga sasa.
Celestine Ecua ametua nchini alfajiri ya leo, ametua alfajiri ya leo tayari sasa kwa ajili ya utambulisho na kujiandaa na msimu mpya. Possibly Yanga wataingia kambini nadhani tarehe 1 mwezi wa 8, ni kesho kutwa tu hapa wanaingia kambini kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya. Ameniuliza pia kuhusiana na ishu ya Doumbia. Mohamed Doumbia, kama nilivyozungumza ni mchezaji mpya wa Yanga, na mimi binafsi naamini huu ndo usajili bora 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 wa Yanga ambao wameufanya msimu huu. Yes, wamesaini wachezaji wengi wazuri, wachezaji ambao wana uwezo, lakini mimi naamini Doumbia ni usajili bora bora wa Yanga ambao wameufanya. Ni aina mchezaji ambaye hajazungumzwa sana, watu hawajamzingatia sana kwa sababu amekuja kama free agent, lakini ligi ikianza akaclick, ni mchezaji ambaye ataimbwa sana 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 sana. Ni aina ya mchezaji ambaye one touch football, anacheza mpira wa kitabu, tunazungumza mpira wa kitabu. Ni aina ya mchezaji ambaye amepita ASEC Mimosas, amepita Majestic, amepita Sweden and then amekwenda Czech Republic, amecheza Dukla Praha, ametoka Dukla Praha amekwenda Slovan Liberec. Tukizungumza Slovan Liberec tunazungumza klabu kubwa pale Czech Republic. Achana na Slavia Praha, achana na Sparta Praha, achana na Viktoria Plzeň, lazima hapo uje kuitaja Slovan Liberec, lazima uje kuitaja Teplice, na timu nyingine ndo zinakuwa zinafuata kina Dukla Praha. Kwa hiyo mchezaji ambaye ametoka kwenye top 5 ya timu bora au top 4 ya timu bora pale Czech, sio mchezaji wa kawaida, na ni aina mchezaji ambaye alikuwa anaanza kwa maana ya regular starter. Sasa kilichotokea ni nini? Kulitokea mkanganyiko wa kimkataba baina yake na agent wake, kukawepo na ugomvi mkubwa sana. Kama unavyojua wenzetu, maagent wakikupeleka Ulaya and then wakikupeleka Europe and then kukatokea misunderstanding, ni rahisi kukurudisha Afrika. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kilikuwa kimetokea kwamba Mohamed Doumbia amerudi nchini. Na Mohamed Doumbia, kwa taarifa nilizokuwa nazo, ni pendekezo la Stephane Aziz Ki. Aliwaambia mabosi wa Yanga kwamba bwana, kuna mwamba amemaliza mkataba huku, lakini ni bonge moja la mchezaji, mimi naondoka, make sure mnamsign Stephane Aziz Ki, I mean Doumbia. Then watu wakaenda wakapita naye shwa, wakamchukua wakamsign. Doumbia amekuja hapa nchini kabla hata mechi 4 za mwisho Yanga hawajamaliza msimu uliopita. Ndio maana mechi ya Dodoma na Yanga ile ambayo ilipigwa Zanzibar, niliwapostia picha Doumbia akiwa amekaa na Djigui Diarra kwenye bench. Kama nadhani ile mechi na Dodoma Diarra hakudaka. Kwa hiyo Doumbia alikuwa amekaa siti moja na Diarra, picha ninayo kabisa. Ni kwa sababu Doumbia alikuja muda mrefu na amepata nafasi ya kutrain na wachezaji kabla ya msimu ule haujaisha. Sasa hizo taarifa sasa uwanjani, hizo siku mbili ambazo alitrain na wachezaji wa Yanga, ndo kila mtu alishika kichwa hivi. Ni bonge moja la player. Yani huo mimi nawaambieni ni uhalisia. Doumbia ni bonge moja la player. Anapiga 8, anapiga 10, anaweza katokea wide na ni shooter mzuri kweli kweli. Zile screamer anaachia mashuti phantom. Kwa hiyo makipa wa Bongo kiukweli msimu ujao kazi wanayo. Nakubali sana kaka Hansi, mimi ni question mark. Question mark nakubali pia. Vipi kuhusu unamwonaje Kuma? Kuma bwana ni mchezaji kijana ambaye very talented na ni mchezaji ambaye Yanga wameangalia zaidi for the future, kwamba sasa hivi tunaachana na maveterani the likes of Chama, Aucho, Mkude, tunakwenda kutafuta new generation, wachezaji ambao watakuja wakiwa na damu changa, then tutawapa platform, wataonekana. Baada ya kuonekana tuta generate pesa nyingi sana kupitia mauzo. Kwa hiyo Yanga wameinvest pesa kwa Kuma, wamemsign, wamemweka pale. Kuma ni miongoni mwa wachezaji ambao walifanya vizuri sana msimu uliopita. You see, alicheza vizuri sana na alikuwa ni mchezaji bora wa mwaka wa Stade Malien, na tunajua aliscore magoli 7 na assist 6.
Ni moja kati ya hao wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana wa kucreate nafasi na kuscore magoli. Ukitazama aina yake ya uchezaji kuna utofauti na Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki alikuwa ni risk taker, ni aina ya mchezaji ambaye atapokea mpira, atatani, ataweka, Mzize kimbia, Pacome kimbia kwenye nafasi. Fullback umeoverlap wewe ni yao yao, mpira anakuwekea kwenye half space. Pita nyuma ya fullback, nenda kakutane na ile pasi. Huyo ni Stephane Aziz Ki. Ni aina ya namba 10 ambaye alikuwa ni risk taker, anapenda zaidi kuriski. Lakini ukimtazama Kuma, Kuma ni aina ya namba 10 ambaye ni ball to feet, anautaka zaidi mpira mguuni, akipokea atatani and then atawafuata wapinzani. Ni kama ambavyo walikuwa wanamuona Chama alivyokuwa anafanya kwamba ata receive and then atatembea. Sema utofauti wa Kuma na Chama ni kwamba Kuma yuko direct afu yuko quick, lakini Chama alikuwa ni slow but sure. Kwa hiyo unaweza ukaona utofauti wa mchezaji ambaye wamempata kati ya Kuma na Stephane Aziz Ki, au sio? Mbona mnacheka sasa wazee? Hatari sana. Okay. Kaka vipi? Huyu anauliza kuhusiana na nani? Guys, maswali yameisha eh? Aucho ameondoka. Ansi, tamka vizuri hilo jina. Mbona ametamka vizuri guys? Aya basi ni anaitwa Cool Magic. Cool Magic. Basi mimi nitakuwa namuita Midfield Dynamo. Midfield Dynamo. Nikitaja tu Midfield Dynamo mtakuwa mnajua namzungumzia nani. Tayari Dumbia nime nani Musa Balakonte ni midfield general. Midfield general, afu Kuma ni midfield dynamo, au sio? Mpanzu wapi? Mpanzu yuko Bongo. Kaka vipi kuhusu Fei Toto? Umechelewa, nishazungumzia issue ya Fei. Yao Yao naye vipi? Yao Yao amerecover. Nadhani kwenye maandalizi ya msimu ujao atakuwepo. Asante kwa nickname. Boyeli ni mchezaji mpya wa Yanga kwa mkopo na ni pendekezo la mwalimu mpya kwa maana ya Folz. Yeye anadai kwamba anataka namba 9 ambaye yuko more vertical, yani movement zake anavyokimbia anakuwa amenyoka zaidi, analitazama goli, you see, kwa sababu yeye anaamini zaidi kwamba mshambuliaji ambaye analitazama goli anakuwa hatari zaidi. Kwa hiyo amemuona Andy Boyeli ni mtu sahihi pengine kuliko hata Sowah Jonathan. Kwa hiyo ni pendekezo lake, kinachosubiriwa ni kuona ni kitu gani ambacho atafanya uwanjani. Kuhusu Maema, okay. Watu wanataka kujua Maema ni mchezaji wa namna gani. Nahodha wa timu ya taifa ya South Africa kuelekea michuano ya CHAN, miaka 29, mchezaji mwenye experience, very skillful, ni mtu ambaye anautaka zaidi mpira, ni aina ya versatile player. Anachokifanya Fadlu na aina ya uchezaji wa Maema ni kitu kile kile. Fadlu hahitaji kuwa na watu ambao wanaishi kwenye maeneo yao au kwenye position zao zile zile asilia. Hapana. Fadlu anahitaji fluidity. Anahitaji watu wajichanganye pale mbele. Winga wa kushoto, winga wa kulia, utaingia ndani kuungana na namba 10, wote mtakuwa mna rotate. Huyu akienda kushoto, huyu anaenda kulia, huyu akienda kulia, huyu anakuwa kati. Ukimtazama Maema ni versatile. Anaweza kucheza kama number 10, anaweza kucheza kama left winger na right Kwa zile position zote tatu za katikati kwa maana ya kiungo mshambuliaji anazimudu vizuri. Kwa hiyo anaingia kwenye mfumo wa Fadlu moja kwa moja, na ni aina ya wachezaji ambao Simba wamekuwa wanawakosa, kwamba tayari wana experience, wanajua nini ambacho kinahitajika, lakini ni wazuri kweli kweli inapokuja swala la quality. Kijana amecheza mechi nyingi zenye pressure, amecheza kwenye majukwaa makubwa ambayo yana pressure, amecheza na wachezaji wakubwa zaidi. Kwa hiyo akija Simba ni mchezaji ambaye anakuja kuleta uzoefu zaidi kwenye dressing room, lakini pia uwanjani. Zimbwe Young Africans jamani, yes, Zimbwe ni mwananchi. Wewe ukujua Zimbwe ni mwananchi wewe. Zimbwe ni mwananchi. Vipi kuhusu Ecua na Yanga? Ecua amefika leo nchini, muda wote atatambulishwa. Mohamed Damaro dili lake lilishia wapi? Lilikufa. Mlezi wa Singida alikataa, alisema Damaro is not for sale, ana michuano ya kimataifa. Huyu anasema Yanga wanabaki na magolikipa wao wote watatu. Of course nilisikia taarifa za Yanga kumtaka Yona Amos kutoka Pamba. Waliulizia lakini hawakuwahi kurudi. Walichoambiwa na mlezi wa Pamba ni kwamba alikuwa anataka pesa lakini pia alikuwa anamtaka Komen. Yani kwamba wamtoe Komen then watoe pia na pesa. Watoe na pesa ili wampate Yona Amos. Yanga hawakuwahi kurudi. So kama kitatokea chochote basi kitakuwa kimetokea kwa hivi karibuni. Clara Luvanga na kuona superstar wetu wa wachezaji wa kike, unafanya kazi nzuri sana. Jana ulienda kanisani? Hapana, sikuenda, ila niliumia sana. Asante sana kwa kunikumbusha majukumu muhimu sana ya kwenda kanisani. Vipi kuhusu Nangu na Yanga? No, Nangu atacheza Simba. Vipi kuhusu Maseko, Thapelo Maseko mpaka sasa hivi dili aliko on, lakini Simba ni kweli wanamtaka, lakini inaonekana kama Mamelodi wanakaza. Vipi kuhusu Ateba na Mukwala? Ateba anauzwa. Ateba anauzwa. Ateba anauzwa kwa sababu tayari Soa ameingia. Singida striker mpya wao ni yupi? Maana Soa kauzwa. Kiukweli Singida usajili wao kuna namna wanaoficha, lakini ninachojua tayari wamepata replacement ya Adebayo ambaye ameondoka, wamemsaini Lamin Jarju ambaye ametoka ligi 2 ya Ufaransa. A former Al Hilal Omdurman winger kwa maana Lamin Jarju. Lakini pia ninachojua Singida wamemsaini Idris Diomande. Huyu ni mbadala wa Aturbada ambaye amekwenda JS Kabylie. Huyu Idris Diomande ametoka Zoman FC, sehemu ambapo alitoka Ecua kwenda Yanga. Lakini ninachojua pia Singida wana muda wote watakamilisha usajili wa Mkude na Khalid Aucho pia wanamtaka. Mpanzu vipi? Mpanzu nimekwambia yuko nchini tayari. Huyu anasema mimi shabiki yako Hansi. Mgaza, asante sana Mgaza. Mchambue kuwa kazi ninayo leo, mtaniua. Sasa simniache jamani, nitulie. Mniache nitulie na mimi nimechoka. Tutakutana kesho kwenye kipindi bwana. Tutakutana kwenye kipindi. Ansi, mbona usemi kuhusu Dube? Dube bado yupo. Dube bado yupo Yanga, na kwa taarifa nilizokuwa nazo ni kwamba Yanga wana negotiate kumwongezea mwaka mwingine, kwa sababu Dube alisaini miaka miwili, tayari ametumikia mmoja, kwa amebakiza mwaka mmoja. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba wana negotiate naye wamuongeze mwingine ili anapoanza msimu wao na mkataba wa miaka hii miwili. Huyu anasema mbona Simba hawatambulishi tu? Watatambulisha, ni plani, na nadhani kuanzia kesho au kesho kutwa Simba wataanza kushusha vitu. Kwanza wa saini mkataba na mdhamini wao ili wakitambulisha wachezaji mdhamini aonekane, au sio? Ansi, naomba update za sajili za Yanga.
Ambazo zimekamilika: Celestine Ecua deal done, Chikola deal done, Ninju deal done, Casemiro deal done, Mohamed Doumbia kiungo deal done, midfield Dynamo kwa maana ya Kuma tayari, lakini Musa Balakonte deal done, na Zimbwe pia deal done. Kwa hiyo tunahesabu wachezaji hawa tisa, wachezaji tisa, na wachezaji tisa bado tuna Edmund kutoka Singida, anytime deal lake linaweza likakamilika. Mabululu kaka, vipi dili la Sesko to Man United? E bana, Man United wako kwenye vita na Newcastle United ya chini kwa chini, wanataka deal huduma ya Benjamin Sesko. Benjamin Sesko tayari ameifollow Manchester United. Newcastle United wako tayari kulipa wanachokitaka kwa maana ya paundi milioni 69 ambayo RB Leipzig wanaitaka. Kwa Newcastle wako tayari kuitoa, lakini wanachosubiri ni makubaliano baina yao na Sesko kwa maana ya personal terms. Kama Sesko atawakataa Newcastle United, basi Newcastle watakwenda kwa Nicolas Jackson kutoka Chelsea, lakini Yoane Wissa kutoka Brentford ni option pia ambazo wameziweka pale. Manchester United kuna Ollie Watkins, kuna Nico Jackson ambaye pia amekuwa.